Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu watizamaji, naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo nawasalimia ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi chetu hichi hadithi na mazingatio, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na hadithi zake sallallahu alayhi wasallam na hikma iliyomo katika hadithi yake na fundisho kubwa, funzo kubwa tunayopata kwenye hadithi zake sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yetu ya leo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutisha kidogo, tena si kidogo, anatukumbusha na kututisha. Kuna mambo fulani, kuna baadhi ya vitu, baadhi ya watu wanapotea au tuseme wanasahau, wanajisahau katika maisha yao, wanavifanya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasimama kusema hadithi hii kutufundisha, kutuweka sawa katika maisha yetu. Kasema sallallahu alaihi wasallam, man afta mas'alatan au fassara ru'ya bighairi ilm kana kaman waqa'a min as-samai ila al-ard fasadafa bi'ran la qa'ra laha walau annahu asaba al-haqq. Narejea kusema hadithi, anasema sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man afta mas'alatan au fassara ru'ya bighairi ilm kana kaman waqa'a min as-samai ila al-ard fasadafa bi'ran la qa'ra laha walau annahu asaba al-haqq. Tafsiri hadithi, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwenye kutoa fatwa, mwenye kufutu masala au kufasiri ndoto bila ya kuwa na ilmu, basi ni kama yule aliyoporomoka kutoka juu ya mbinguni mpaka ardhini. Kaporomoka kutoka juu ya mbinguni mpaka ardhini, na akakutana na kisima kisiyokuwa na ukomo, kisiyokuwa na mwisho, hata ikiwa amepatia haki. Man afta mas'alatan, mwenye kufutu mas'ala, mwenye kutoa fatwa katika mas'ala fulani, katika mas'ala ya dini, au fassara ru'ya, au katafsiri ndoto, bi ghairi ilm, bila kuwa na ilmu, kana kaman waqa'a min as-samai ila al-ard, amekuwa kama yule alidondoka au kuanguka au yani kuporomoka kutoka mbinguni kuelekea ardhini, na kishafika ardhini kakutana na kisima, kaingia katumbukia ndani ya kisima, na kisima hicho hakina mwisho. Walau annahu asaba alhaq, hata ingekuwa yeye wakati wa kuwa katoa masala ile au kutafsiri ndoto kapata haki, kafaulu kwenye kusema haki, maneno aliyotoa maneno ya haki, katoa masala, katoa fatwa ya masala ya haki, katafsiri ndoto nimekuwa haki, lakini yeye kutafsiri kwake au kutoa ile masala, kutoa fatwa, amekuwa bila ilmu, kajitolea tu, kajisemea tu, lakini kapata haki. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutisha sema, usiseme bila ilmu.
Kwenye hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha khuluq, moja katika akhlaq za Kiislamu. Mtu usiseme kiliocho yani hujakipatia ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala katufundisha vile vile na katuwekea nafasi kuwa ukiwa una ilmu basi mfundishe mwenzako. Tumesoma kwenye hadithi iliyopita hapa, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Katika moja katika hadithi, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha tufundisha kwenye hadithi iliyopita kuwa allimu auladakum alqur'ana, ufundisheni watoto wenu Qur'ani, fa innahu awwalu ma yanbaghi an yata'allam min ilmi llahi huwa, kwani Qur'ani ni kitu cha kwanza, ilmu ya kwanza anatakiwa binadamu kujifundisha nafsi yake na kuwafundisha watoto wake na ahli yake na watu wake. Kwa hiyo hapa anatufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kufundisha wenzetu, kila mmoja kumfundisha mwenzake, kumfundisha mtoto wake, ahli yake, au watu wake, au jamaa zake, au rafiki zake. Kufundisha mtu akishakuwa na ilmu na kufundisha ni amali njema na amali kubwa sana, na mtu anapata ajri kubwa sana. Lakini hapa anatutisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kumfundisha mwenzako lazima uwe una ilmu, usijisemee, usijitolee kusema tu mimi nitajibu tu, naliona kuwa jambo hili ni rahisi, naweza kulisema mimi. Kaja mtu kuuliza, na kuna mfano yani msemo kuwa vitu viwili watu wengi sana au takriban kama si wote, wengi wa watu wanatoa fatwa, wanajibu katika swala mbili. Swala la kwanza, swala la dini. Ukimfuata mtu au ukisema kwenye majlis, unaonekana watu leo, mfano mimi mikosea kwenye sala, sijajua mifanya kadha au mifanya kadha, mikosea kosa kadha, basi utasikia watu wote wanakujibu, aliyokuwa ana ilmu na asiyokuwa na ilmu atakujibu, wewe jawabu lako ni kadha, wewe ungefanya kadha, ikikufikia tena basi ufanye kadha. Utasikia jawabu, kila mtu atatoa lake, kila mmoja atalitoa lake. Na swala la pili, mambo ya siha, mambo ya siha ya binadamu. Ukisema mfano mimi naumwa na kadha au tumbo langu la niuma, kila mmoja atalitoa lake. Mtu atakwambia fanya kadha, kula kitu kadha, yani kila mmoja atatoa jibu lake. Ala kulli hal, ukiwa una ilmu, una ujuzi fulani, una khibra fulani, unaweza kulitoa, unaweza kujitolea kusaidia watu, kama upande wa ilmu ya dini au upande wote. Lakini ukiwa huna ilmu katika upande fulani, basi unyamaze kimya. Mashekhe wapo, ahlu dhikri wapo, na ahlu dhikr kama ni ahlu dhikr wa ilmu sharia au ahlu dhikr ya ilmu wa ilmu yoyote, ilmu ya dunia, ilmu ya siha, ilmu ya uchumi, ilmu yoyote. Usiseme kiliokuwa hunacho ilmu nayo, sema uliokuwa una ilmu tu, kumfundisha mwenzako, ndugu yako, mtoto wako, nafsi yako, kwa kiliokuwa una ilmu nacho. Man afta mas'alatan, kila mmoja kutoa fatwa ya mas'ala au kutafsiri ndoto au fassara ru'ya bighairi ilmin, bila ya kuwa na ilmu, basi atakuwa miongoni wa watu waliotumbukia katika shimo kama hilo, waliyadhu billah. Na hapa nitapenda kuelezea kisa. Kusema kweli, kisa hicho kinatokea sana, mara nyingi sana nakuja mwanafunzi, na hapa nitapenda kuelezea kisa, au kusema kweli kisa hicho kinatokea sana, mara nyingi sana, watu wengi wameshawahi kuona kama kitu kama hicho.
Utakuta mfano mashekhe wawili wamekaa kwenye majlis au wamekutana msikitini au sehemu yoyote. Atakuja mwanafunzi au mtu yoyote ana masala au ana haja fulani kuuliza, na wako mashekhe wawili au watatu au wanne wamekaa pamoja. Basi akitoa yule, akishauliza swala lake, utakuta wale mashekhe kila mmoja anajipusha, anajiweka upande, anataka mwenzake ajibu, ataka yule shekhe mwenzake au ustadhi mwenzake ajibu, asijibu yeye. Mara nyingi sana tushawahi kukuta mashekhe maulama unamfuata, nikisema mashekhe maulama wakubwa, yani hapa nitatoa mfano shekhe wetu hafidhahullah Sheikh Hamud Sawafi hafidhahullah wa raah, akiwa yupo kwenye majlis peke yake, wakimuuliza wanafunzi au watu wakimuuliza, basi atajibu. Lakini akiwa kuna shekhe mwenzake, mfano Sheikh Ahmed bin Hamad al-Khalili hafidhahullah wa raah, akiwa yuko naye katika majlis, kuna watu washazoea kumuuliza Sheikh Hamud, basi wanamfuata Sheikh Hamud wanamuuliza, basi Sheikh Hamud atanyamaza kimya, wala hatamjibu. Anajiweka yeye kama ni mwanafunzi mbele ya shekhe wetu Ahmed al-Khalili. Na Sheikh Hamud ni nani? Ni moja katika maulama wakubwa, lakini ananyamaza kimya, hasemi neno hata moja, wala hamwambii muulize shekhe, yani ile kama vile anamfundisha kwa adabu ulama kufuatwa. Anasema yule ni alim pale, si mimi, japo kwa yeye mwenyewe ni alim, lakini hatasema hata neno moja, hatasema hata tamka hata neno moja, hata jibu, hata fikiria, hafikiria hata kujibu. Sheikh Ahmed na yeye asema mjibu swala na umshaulizwa mjibu. Basi Sheikh Hamud ananyamaza kimya. Ile taadub bi adabi alilm, kajiweka kwanza adabu alilm na adabu alulama. Ajua kwa yule shekhe wake au mkubwa wake, au ala alaqal anajua kwa mmoja katika mashekhe wakubwa, basi mimi nitanyamaza kimya. Hapa tunaona watu wanashindana, subhanallah, wanashindana kujibu. Mtu akimuuliza swala, basi subhanallah, analijibu lile swala bila kulifikiria, analijibu lile swala bila, yani hata yule mwenye kuuliza, muulizaji hajamaliza swala lake, analijibu. Na subhanallah, na mfano mwingine nitautoa, shekhe wetu rahmatullahi alayhi, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amweke sehemu yani ya khairi na Jannatul Firdaus, shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Said bin Hamad Al-Harithi rahmatullah alayhi. Nakumbuka yani sijawahi kumuona kujibu swala kwa haraka, japokuwa yeye ni alim, tunazungumzia maulama. Ukimuuliza swali basi atanyamaza kwanza, kama vile analifikiria. Allahu aalam, hal analifikiria au ni moja katika kuwafundisha wanafunzi wake namna ya kujibu. Ukitaka kujibu jawabu linajulikana pale, yani mtu yule anauliza analiona kuwa swali ni hafifu, rahisi tu, lakini kila swali akiulizwa Sheikh Said rahmatullahi alayhi, basi ananyamaza kwanza. Na waliokuwa wanamjua Sheikh Said watajua sifa hii, wanaikumbuka sifa hii kwa vile imekuwa ada kwake. Ukimuuliza hatajibu kwanza, atanyamaza kwanza muda fulani, halafu atakujibu. Kuna kitu muhimu sana, ishara. Mtu mwenye kujitanguliza katika kujibu maswala au kutafsiri ndoto, kujitanguliza, kujiweka mbele, kufanya haraka kujibu, basi unajua sana, mara nyingi sana mtu huyo hana ilmu, au ala alaqal ana ilmu lakini hana ilmu ya kutosha. Ana ilmu kidogo tu, lakini kajua kuwa yeye ana ilmu kubwa. Na mara nyingi sana Maulama wakubwa, mashekhe wakubwa wana sifa ya kusubiri kidogo, kuchukua wakati wao kidogo, muda fulani atasubiri, alafu atakujibu. Atakujibu kwa umakini, upate jawabu lako kwa njia ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa tujifundishe vitu viwili. Kitu cha kwanza, ukiulizwa swali kama unajua jawabu la swali hilo, basi uchukua wakati wako, usifanye haraka kulijibu. Na kama hulijui, kitu cha pili, kama hulijui useme la a'lam, useme sijui. Usiwe una kibri. Kuna baadhi ya watu wanaona kwa mimi nikisema sijui nitaonekana mimi mjinga. La, ni bora kuonekana mjinga mbele ya watu au kutumbukia katika shimo kama hilo. Wallahu musta'an. Kwa hiyo tunamaliza kikao chetu cha leo, tunaendelea biidhnillahi taala katika vikao vyetu vinaokuja insha Allah taala, kipindi chetu hadithi na mazingatio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila dhalika alhin, astaudiukum Allah. Tukutana tena insha Allah taala kwa khairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.